Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na karibu sana. Kama tulivyokuahidi mwanzoni wakati tunaanza matangazo haya kwamba tutamulika changamoto ambazo zipo katika sheria ya huduma ya vyombo vya habari, wakati huu ambapo tayari serikali ya Tanzania imeonyesha nia ya kukubaliana na kilio ama harakati ama msukumo wa wadau wa muda mrefu kuboresha sheria hizi na hivyo kufikia lengo la kuwa na vyombo vya habari huru ambavyo wengi wanatamani viweze kuwepo. Na tumeona kauli mbalimbali zikitolewa bungeni na waziri mwenyewe wa habari, teknolojia ya habari na mawasiliano Nape Nnauye, lakini pia katika maeneo mbalimbali, katika majukwaa mbalimbali, na hii kuonyesha sasa nia ya serikali kuweza kufanya mabadiliko. Rais mwenyewe pia kuzungumzia jambo hili, na alianza mwenyewe kwa vitendo kwa kufungulia baadhi ya magazeti ambayo yalikuwa yamefungiwa na vitu kama hivyo. Tuko hapa na tunaye mchechemuzi ambaye atazungumza kwa kina na tuweze kufahamu sheria ya huduma ya vyombo vya habari mwaka 2016 na sheria nyingine za vyombo vya habari zina changamoto zipi ambazo zinapaswa kutazamwa. James Marenga ambaye pia ni wakili wa kujitegemea, naye pia ni mdau wa masuala ya habari na ni mchechemuzi katika mambo haya. Karibu sana Marenga.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Nimetumia neno mchechemuzi.
Ya ndio, asante sana. Nimekuwa sasa mwenyeji kidogo hapa Trumpet.
Kabisa kabisa.
Bila shaka nashukuru sana kwa ajili ya hiyo. Ni kweli kabisa sheria ya huduma za habari, naomba tuitamke vizuri kabisa, sababu sheria lazima itamkwe kama ilivyo.
Ndio, ndio. Kabisa kabisa.
Inaitwa sheria ya huduma za habari. Na ni kwa nini huduma za habari? Na wakati tunafanya maelezo tutayazungumzia, kwa sababu kweli nazungumzia huduma za habari. Hii ni sheria ya Bunge iliyotungwa mwaka 2016. Ni sheria ambayo kikubwa zaidi imeleta uweledi, nasema uweledi katika uandishi wa habari, na hiyo ndio kitu kikubwa sana. Nasema kabla kuwepo na sheria hii, taaluma yetu ya habari au taaluma yenu ya habari haikuwa miongoni mwa taaluma zinazotambulika kisheria hapa nchini. Sasa baada ya sheria hii ya mwaka 2016, na kumbuka sheria hii watu walikuwa wanasoma, amini taaluma hii watu walikuwa wanasoma mpaka digrii za uzamivu lakini ilikuwa haitambuliki kwa maana hiyo kama taaluma. Lakini baada ya 2016 sheria uandishi wa habari sasa umetambulika kama taaluma. Ni moja ambayo ya madhumuni ya kuundwa kwa sheria hii, lakini vile vile inaunda na vitu vingine. Sheria hii inaunda vyombo kama tutakavyozungumza hapo, bodi ya ithibati, lakini vile vile baraza huru la habari, ni kwa kimombo wanasema Independent Media Council. Lakini vile vile imetengeneza vile vile na makosa mengine kama ya uchochezi na makosa ya kashfa na namna kama hiyo, pamoja na adhabu mbalimbali sasa katika utendaji. Lakini imeunda vile vile mfuko mwingine ambao unaitwa mfuko wa maendelezo ya uandishi wa habari.
Ndio, ndio. Marenga, tumekuwa na malalamiko ya muda mrefu nchini ya waandishi na wadau wa habari kwamba vyombo vyetu vya habari havina uhuru ule ambao unatakiwa. Jambo hili unalitazama vipi na lina uhusiano gani na hii sheria, ama kuna namna gani sheria imetengeneza mazingira kama haya?
Ndugu mtangazaji, kwa Tanzania yetu lazima tuweke tu kumbukumbu sawa kwa sasa, kwa hali ya sasa. Ule uhuru ambao tunauzungumzia upo sasa, upo walao, kwa maana kwamba sisi tunaweza tukakutana, tukazungumza, tukaandika. Of course kuna miaka 5 iliyopita au 6 kidogo kulikuwa kuna changamoto hizo za namna ya kuzungumza. Uhuru ulikuwa hauko namna hiyo, lakini baada ya hapa kwa hali iliyoko sasa hivi walao vyombo vya habari vinaweza vikatoa taarifa, vinaweza vikazungumza, vinaweza vikakosoa. Ingawa bado vile vile sio kukosoa kule ambako ni kwa uhuru wa moja kwa moja, kuna bado kuna vichangamoto, na ndio maana hata hizi sheria ambayo tunataka kuizungumzia kwa mfano ya huduma za habari leo, utaona kabisa ni sheria ambayo ni ya nchi, ipo na inafanya kazi mpaka sasa hivi. Ina baadhi ya vitu ambavyo mwandishi wa habari akivifanya, kwa maana hiyo anakuta anafungwa na sheria hii, na ndio maana tunataka tuangalie, na kama ulivyosema mwitikio wa serikali umekuwepo. Mheshimiwa Rais kama ulivyosema na waziri wamekubali kukutana na wadau, na hata tarehe 11 na 12 mwezi huu utakutana na wizara kujaribu sasa kule tushapeleka maoni mara kwa mara, lakini sasa tutakutana ili kujaribu kuchambua, maana nia ni kuchambua vifungu katika sheria hii sawa, na kuona kifungu hiki kina changamoto gani, na sisi tunapendekeza kifutwe au kama kifanyiwe mabadiliko fulani ambayo yatakuwa Yataweza kunufaisha ule uhuru ambao unazungumzia wa habari, lakini na vyombo vya habari, lakini na waandishi wa habari wenyewe ambao wanaguswa moja kwa moja na sheria ya huduma za habari. Ndio.
Umegusia changamoto hizo mbalimbali, tupitishe ni zipi hasa?
Sawa. Sasa nitakwenda haraka haraka tu sababu ziko changamoto nyingi. Sheria ilipotungwa kama nilivyosema imeunda vitu mbalimbali, lakini vile kuna imeunda idara ya habari maelezo kwa mfano, ambayo ina mkurugenzi wa idara ya habari maelezo, na huyu ndio msemaji mkuu wa serikali kama mnafahamu. Na huyu amepewa mamlaka mbalimbali na sheria hii, ambayo mamlaka mengine tumeyazungumza sasa imekuwa ni changamoto, na kama yatatekelezwa kama sheria inavyosema yatakuwa na changamoto. Nitazungumzia machache. La kwanza ambalo amepewa mkurugenzi wa idara ya habari maelezo ni kufanya kwa mfano usajili wa kila mwaka wa magazeti. Yaani sasa sasa leseni ya magazeti, kwa mfano gazeti la tuseme lote ile Mwananchi au Nipashe, sasa hivi wanatakiwa kuuisha kupata leseni yao kila mwaka. Yaani kwamba ili uweze kufanya shughuli zako za kipindi hapo nyuma kabla ya kuwepo kwa sheria hii, ile sheria ya magazeti ya mwaka 76 ilikuwa usajili wake wa gazeti ulikuwa ni mara moja. Ukishasajili gazeti lako pale idara ya habari maelezo, umelisajili na once and for all. Wewe kazi yako ni kupeleka kila siku nakala yako ya gazeti na kuhakikisha kwamba unafanya kazi kwa mujibu wa taratibu. Lakini kwa mujibu wa sheria hii sasa hivi unatakiwa kila mwaka usajili gazeti na kuna malipo ya kulipa vile vile ambao unatakiwa ulipe kila mwaka. Changamoto kubwa katika swala kama hili ni kwamba sasa wasiwasi ni kuwa kama wewe utakuwa unafanya kazi kama mwandishi wa habari, I mean katika gazeti leo ambalo litakuwa linashughulika masuala ya uchunguzi kwa mfano, habari za kiuchunguzi au habari ambazo zinazokosoa serikali mara kwa mara, unaweza kupata changamoto sana ya usajili mwaka unaofuata. Kwa sababu wakati mwingine process ile utaiangalia kwa nini iwe kila mwaka. Maana ni kwamba kuna namna fulani hivi serikali inataka kuangalia, inasema ile monitoring kwa maana ya karibu. Na katika masuala ya uhuru na haki ya kupata taarifa na haki zote sawa, namna hii usajili kila mwaka, leta dummy page zako, leta vitu fulani kila mwaka, unakaguliwa kila mwaka, inakuwa inatia mashaka sana. Tunafikiri ni usumbufu sana kwenye vyombo vya habari hasa magazeti. Tunapendekeza kwamba kipengele kama hicho kisiwepo, kuwepo na namna moja ya kusajili gazeti, mnahakikisha ile gazeti liingie barabarani, lifanye kazi zake. Tuna mifano mizuri za nchi kama Ghana. Nchi kama Ghana hakuna kusajili gazeti. Nchi kama Ghana, wewe kama una pesa yako anza gazeti, hata kama una magazeti 20 anza. Kitakacho kutoa barabarani wewe ni namna ambavyo unavyoendesha gazeti lako na biashara yako. Wenzetu wa Ghana hawana kabisa swala la usajili wa magazeti kwa mfano. Hawana, hakuna kabisa. Wewe unaweza kwenda. Sasa hapa Tanzania tumeweka hiyo, tumeweka. Lakini sasa vile vile bado kuna ule ugumu sana kwamba kila mwaka lazima upeleke. Sawa? Hilo ni eneo mojawapo nafikiri lina changamoto kubwa sana ambayo tunapendekeza kama wadau lisiwepo. Usajili uwe ni mara moja. Alafu watu wafuate kanuni na taratibu na uendeshaji uendelee. Sio kila mwaka mtu ikishafika Disemba lazima uende kupeleke
Na hata kwa waandishi wa habari wenyewe ukiachana na gazeti, mwandishi wa habari akitaka kupata ile press card inatolewa kwa mwaka mmoja, kwa mwaka mwingine anatakiwa akaombe tena kila mwaka.
Sasa sheria hii sasa imekuja, nitakuwa nataka kuzungumzia hapo baadaye. Bodi ya ithibati ambayo imeundwa na sheria hii sasa ndio itakuwa inatoa hizo leseni za uandishi wa habari. Hapa hichi kinaweza kufanyika sasa hivi kinafanyika sio kwa mujibu wa sheria hii ya huduma za habari. Hii idara ya habari inatoa maelezo. Sheria sasa hivi inataka hiyo bodi ya ithibati baada ya kutambua mwandishi wa habari, sababu bodi ya ithibati unatakiwa inataka kwanza itatakiwa wewe mwandishi wa habari utambuliwe na bodi ya ithibati kwanza. Taratibu za sheria hii utekeleza, of course hii bodi ya ithibati bado haijaundwa bado. Tumeambiwa na Mheshimiwa Waziri kwamba process inaendelea na baadaye itaundwa hii bodi ya ithibati. Hii bodi ya ithibati ikiundwa ndio itakuwa inawasajili waandishi wa habari na itakuwa inawapatia namba. Kama zilivyo kwenye taaluma zingine unapata ile roll number. Unaona kama unaona kwa mawakili tuna roll number zetu au mapolisi unavyoona na zile namba zao na kadhalika na kadhalika. Hiyo bodi ya ithibati sasa ndio itakuwa inawatambua na ndio itakuwa inawapatia zile namba. Kwa kila mwandishi, bwana Good luck, utakuwa na namba yako labda 30 au labda 40, inategemea na seniority au na namna ambavyo ulimaliza chuo na kitu kingine kama hicho.
Good luck.
Hiyo ndio itakuwa namba yako mpaka kufa. Mwandishi wa habari namba 30 ni bwana Good Luck somebody. Sawa? Ndio itakuwa inatoa. Lakini sasa hiyo ndio itakuwa inatoa na zile press card zenu. Na hizo press card ile bodi ya ithibati kwa mujibu wa sheria hii sasa itakuwa ina wajibu wa kukupatia ile nani ile press card, sawa, na kukunyang'anya kwa jinsi ambavyo utakavyo inafaa, kwa maana ya kwamba Utakuwa umekiuka labda maadili ya waandishi wa habari na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa bodi ya ithibati. Na utakuwa unafanya kila baada ya miaka miwili. Hiyo itakuwa inatoka kila baada ya miaka. Kwa hiyo kila baada ya miaka miwili utakuwa unakwenda kurenew ile hiyo nani yenu hiyo certificate yenu.
Mbali na hii mamlaka makubwa aliyopewa mkurugenzi wa idara ya habari maelezo, ambaye pia ni msemaji wa serikali, ni changamoto zipi ambazo unaziona katika maeneo mengine?
Ndio. Maeneo mengine yako, ndugu mtangazaji, sasa kwa mfano eneo lingine ambalo ni changamoto kubwa ni swala la usajili sasa, kwa maana ya uanzishaji wa vyombo vya habari, kwa mfano magazeti. Sheria sasa na kanuni zake inazungumza kabisa wazi kwamba kwa mfano sheria ya 6 na kanuni ya 6 inazungumzia kuwa mmiliki wa chombo cha habari, sawa, anapaswa ili kuwa mmiliki nasema solo, yani wa moja kwa moja, lazima awe tu ni raia wa Tanzania kwa 100%. Unaweza kumiliki chombo cha habari kwa 100%, lakini wewe ukiwa mgeni utamiliki kwa 49%. Na sasa wawekezaji wakubwa wanapotaka kuleta biashara zao hapa, kwa mfano, na tunayo mifano mikubwa sana, wawekezaji makampuni kama kampuni kama za Vodacom kwa mfano, Tigo, Airtel, wamiliki wa makampuni yale ni watu kutoka nje ya nchi, sawa? Na hawa wanamiliki 100%. Lakini kwa magazeti wamesema hapana, mtu anayetaka kuanzisha gazeti hapa akiwa sio Mtanzania atamiliki 49%, na wawekezaji hawezi kukubali sana kitu kama hicho. Mtu anataka kuwa umiliki uwe kwake 100% ili aweze kuendesha biashara. Sasa ukisema kwamba atamiliki 49%, maana yake ni kwamba yeye hatakuwa mmiliki wa moja kwa moja. Kwa hiyo anasema ili kutaka kufanya biashara kama hiyo lazima ushirikiane na mzawa hapa. Unaona, kuna changamoto zimetokea kwenye vyombo vya, tunafahamu magazeti kama ya magazeti makubwa kama ya Mwananchi ambao wamiliki hapo awali walikuwa ni wamiliki walikuwa ni the Aga Khan. Na Aga Khan ni mdau mkubwa sana wa biashara. Huwezi kununua hisa za Aga Khan kwa mfano kwa urahisi. Unaona bwana? Kwa hiyo unapomwambia awe na 49% na mwingine awe na 51%, maana yake unataka kuwalazimisha wale sasa wawe sio wazungumzaji moja kwa moja kwenye mtaji wao mkubwa. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Kwa hiyo tunapendekeza hapana, tuwaachie hata watu ambao ni kutoka nje ya nchi waje wafungue biashara hapa kwa 100%. Kwanza itakuwa manufaa kwa ajili ya waandishi wa habari wenyewe, kwa sababu kutakuwa na maslahi mazuri kwenye vyombo vyao vya habari, watakuwa na mishahara mizuri, sawa. Kwa hiyo ni wawekezaji wachache kama wawekezaji wazawa kama wamiliki wa Azam TV na wengine ambao wanaweza kurani biashara hii katika namna hiyo, sio wawekezaji wote, sawa. Kwa hiyo tunafikiri kwamba kanuni kama zile au sheria kipengele kama kwenye sheria viondolewe kwa sababu vinadidimiza kupanua hii
Tupitie haraka haraka vipengele ambavyo vina changamoto.
maeneo mengine sasa ambayo nizungumzie kwa haraka haraka ni kuhusiana sasa uundaji wa hivyo vyombo. Sheria imesema imeunda vyombo viwili, bodi ya ithibati pamoja na baraza huru la habari. Tunasema bodi ya ithibati imezungumzwa na itaundwa, sawa, na wajumbe wake watateuliwa na waziri wa husika. Kwa hiyo ni maana huyu waziri wa habari na vitu vingine kama hivyo. Na changamoto kubwa tunayoiona sisi kama wadau ni kwamba bodi ya ithibati lazima iwe ni ya watu ambao ni wanataaluma wenyewe. Na wajisemee. Mfano wa Kenya. Kenya na kama sema chombo kingine ambacho kimeundwa ni ile Baraza Huru la Habari. Sasa kwa mfano Kenya, vyombo hivi, mambo haya yote yamewekwa pamoja. Baraza Huru la Habari la Kenya, sawa, ndio MCK, na ndio baraza ambalo linafanya ithibati kwa ajili ya waandishi wa habari.
MCK.
Hata ukiingia kwenye tovuti yao leo, sawa, wao ndio wanaosajili wale waandishi wa habari wenyewe, kwa sababu ni wanataaluma wenyewe, wanajifahamu na wanatengeneza kanuni za uendeshaji wa uandishi wa habari pale Kenya wao wenyewe. Kwa hiyo tunafikiri tunapendekeza vile vile swala la bodi ya ithibati isiyo chombo ambacho kinateuliwa na waziri afu kikae kule kifanye mambo. Sasa utaona hii bodi ya ithibati inateuliwa na waziri alafu itafanya kazi kwa ushirikiano na ile Baraza Huru la Habari kwa mfano. Wenyewe ndio ili uwe mwanachama wa Baraza Huru la Habari, wewe kama mwandishi wa habari lazima upate kwanza ithibati kutoka kwenye bodi ya ithibati alafu ndio ukawe mwanachama kwenye ile Baraza Huru la Habari. Sasa tunafanya hapana.
Kwa si ni bora iunganishwe sehemu
Ni bora kitu kimoja,
Viungane.
moja.
kitu kimoja ambapo wanataaluma wenyewe wakae. Sawa, wakitaka kumsimamisha mwandishi wa habari mwenzao wanamsimamisha, maana wewe umekiuka maadili ambayo tumeyatengeneza. Kwa sababu sheria inasema ili Baraza Huru la Habari limepewa mamlaka na sheria ya kutengeneza mnasema code of ethics, hii nini
Mwongozo.
mwongozo wa kujiendesha maadili.
Mwongozo wa maadili.
Unaona, ingawa sasa sheria kama ilivyo sasa hizi inasema huo mwongozo wakati wa kutengeneza mtashirikiana na ile bodi ya ithibati. Unaona, bodi ambayo inateuliwa na waziri, jambo ambalo unaona kabisa lina ukakasi mahali fulani. Kwa hiyo tunafikiri kwamba kiwe chombo kimoja, sawa, ambacho kitasimamia haya yote na waandishi wa habari wajiendeshe wenyewe kitaaluma. Sawa. Haya, ndio tuende kwa haraka haraka. Tukitoka hapa kuna sheria imekuja sasa na vile vile swala la hii swala la kibiashara sasa, matangazo kwa mfano. Huyu mkurugenzi wa idara ya habari maelezo sasa anapewa mamlaka na sheria hii Kuratibu matangazo yote ya serikali, matangazo ya serikali, na serikali ndio mtangazaji mkuu. Sheria inasema pamoja na kanuni zake kuwa na fedha zote, miradi yote ya serikali, ya halmashauri, ya wizara zote ambayo itakuwa inaendeshwa kwa 50% ya fedha zitoka kwenye serikali. Matangazo yote yatakuwa yanaratibiwa na huyu mkurugenzi wa idara ya habari maelezo, ambaye sheria inasema na kanuni zinasema atakuwa na uwezo sawa wa kupeleka haya matangazo pale mahali ambapo unaona inafaa. Huyo na sheria ndio inasema hivyo. Maana yake ni kwamba wewe kama mwandishi wa habari kachombo, hasa wa vyombo vya binafsi, watakuwa na madhara sana, kwa sababu hawa wakiandika habari ambazo hazitaifurahisha kwa mfano serikali, na wewe ndio msimamizi, wanaweza kukosa haya matangazo kipindi fulani, na hii imeshatokea, na hii imeshatokea sana. Leo ukienda kufungua kwa mfano gazeti moja la serikali, sawa, utaliona lilivyo na matangazo ya kutosha, alafu ukaangalia na magazeti mengine uone kinachoendelea, utaona changamoto ile ambayo iko pale, sawa. Lakini maeneo mengine ambayo yana changamoto kubwa zaidi ni yale maeneo ambayo nimezungumzia sasa, yanayozungumzia makosa, yanazungumzia kuna makosa ya uchochezi na kashfa. Lakini uchochezi ndo lina changamoto kubwa sana, kwa sababu sheria inazungumza habari ya uchochezi ambayo haitoi tafsiri ya uchochezi kabisa.
Haijatafsiri vizuri.
Haijatafsiri uchochezi ni nini. Lakini imesema nia ya kuchochea. Na sheria inasema nia ya kuchochea ni pale ambapo mtu atatoa taarifa, sawa, ambayo itafanya wananchi waichukie serikali yao iliyochaguliwa halali madarakani. Kwa jambo lote ambalo utaliandika, sasa tunazungumza kwa waandishi wa habari hasa. Wale wanaandika habari za uchunguzi kwa mfano, wanaandika habari mbalimbali, na kuna watu wanaandika habari za uchunguzi vizuri. Watu wakisoma ile habari kwa mfano, wanazungumzia habari ya maendeleo ya upande mmoja wa nchi na upande mwingine. Let's say mwandishi wa habari anazungumzia habari ya maendeleo makubwa ya Dar es Salaam na miundombinu yake na maflyover, ni mji kweli wa kibiashara. Lakini kuna wananchi fulani katika maeneo mengine kule hawana hata boti za kuvukia mahali fulani. Ukiandika ile habari ukaichambua, maana kuna maendeleo yanaonekana yako sehemu moja, wananchi walioko kule maeneo fulani ya kule vijijini huko Tandahimba na sehemu zingine, wakiona pile wakichukizwa,
Maana
wewe umeandika tayari, umefanya uchochezi tayari.
Hata kama jambo uliloandika ni la kweli.
Hata kama jambo lenyewe uliloandika ni la kweli, lakini ukiandika habari ambayo itafanya watu waichukie serikali iliyo madarakani na iliyochaguliwa kihalali, unafanya uchochezi.
Kwani na hapo nina swali hapo. Ni lazima ama sheria inaweka mazingira kwamba mwananchi kuchukia serikali ama kuchukia walioko madarakani ni kosa?
Ndio maana yake ni kwamba kosa linakuja kupata ni kwamba wale wananchi wakichukia kwa kile ambacho umekiandika kuhusiana na mapungufu ya serikali yao, sawa, kwa maana hiyo, kwa maana sasa unaona umeandika wakichukiza na hata tena kibaya zaidi wakireact, kwa maana sasa wakaja hata mbele wakaanza kuandamana, maana tumeona hiki na hiki na hiki. Wewe sasa kwa mujibu wa sheria hii unakuwa umefanya uchochezi. Unaona, umekuwa umefanya uchochezi. Kwa hiyo tunafikiri sana katika ulimwengu wote, kwa maana katika ulimwengu wa sehemu kubwa sana, na nimetolea mfano ya nchi kama Ghana, ni mfano ambao tunatoa sana. Nchi kama Ghana, hata kiongozi mkubwa sana wa nchi anazungumzwa, anakosolewa kabisa kabisa. Maadamu tu ule ukosoaji ni ule ukosoaji ambao kweli unachokikosoa ni kitu cha msingi na ambacho kinaonekana, sio cha kutunga au cha kutengeneza, sawa, na kadhalika. Lakini eneo lingine ambalo lina changamoto kama unavyosema ni la kashfa. Sheria hii sasa imeleta kashfa kuwa jinai, yani inajinaisha kashfa. Mtu akiwa amekashifiwa, jambo la kwanza anasema, yani mtu akikashifiwa, La madai.
Wakati kashfa inatakiwa hiyo ni jambo la madai.
Yani mtu akiona kuwa amekashifiwa, aende kwenye mamlaka zinazohusika, kwenye mahakama zinazohusika au zenye viwango vinavyohusika, akatoe yale malalamiko kwa maana mimi nimekashifiwa na fulani. Alafu mahakama ikisema hiyo kashfa ni kweli uliokashifiwa, basi upigwe faini na lakini sasa ukisema jinai, na kwenye mwandishi wa habari kwa mfano, tukio mwandishi wa habari, kuna mwandishi wa habari anaweza kuandika akiwa na nia njema ya jambo fulani. Ingawa sheria imetoa vile vile maeneo ambayo inasema kutakuwa na kinga ya kudumu au kama absolute privilege ya kwenye masuala ya kashfa, lakini bado mwandishi anaweza kukosea mahali fulani, sio kukosea kwa bahati mbaya, kwa nia njema, sawa, akawa ameandika swala ambalo linaonekana kuwa ni kashfa mahali fulani. Sasa swala lile lisichukuliwe kama ni jinai, lichukuliwe kama ni madai. Mtu ambaye atakuwa ameudhika na ile apeleke shauri ili akapate ile la madai, akadai. Na si yule mwandishi wa habari umfunge au umfungulie jinai akaende, kwa sababu taaluma zingine mbona zinafanya na changamoto. Daktari Muhimbili alifanya operation ya kichwa sio ya mguu, kwa mgongo, kwa kuchanganya tu manesi walimchanganyia mafaili. Mbona hakufunguliwa jinai katika hiyo? Kwa hiyo haya mambo lazima yaende namna hiyo. Kwa hiyo tunasema sheria lazima iangalie ili isifanye ule uhuru wa kupata taarifa, uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa uhariri uwe watu wanafanya kwa kuwa na wasiwasi kwamba wala tukifanya swala kama kuna habari nyingine ambazo ni za maendeleo ya hii nchi, sawa, Na lazima zifikiwe katika namna ambavyo watu wapate uhuru wa kuzisema.
Ukijaribu kuangalia Tanzania tofauti na ilivyo nchi nyingine ambazo kidogo wametutangulia kwenye uhuru wa vyombo vya habari, kama kwa mfano tu kama Kenya, uwepo wa habari za kiuchunguzi ni mdogo sana hapa nchini Tanzania, mdogo sana. Wakati mwingine unaweza ukatafuta usipate, labda kidogo kwenye magazeti huko kutafuta sana kwa tochi. Unadhani kutokuwepo kwa hizi habari kunasababishwa kwa namna moja ama nyingine na hizi sheria? Pengine labda waandishi wa habari wanaona sheria haziweki mazingira mazuri ya kufanyika kwa taarifa hizo.
Mheshimiwa ndugu mwandishi wa habari, katika sheria hizi sawa, changamoto moja ambayo inakuja ni kwa mfano, nataka kuambia kifungu kimoja ambacho kinazungumzia habari ya kusachi na kukamata. Kwenye Kiingereza wamesema search and seizure. Sawa, and seize. Una waandishi wa habari nani wa mapolisi wamepewa majukumu haya na hii sheria. Wale magazeti kama mfano kina Kubenea na kina nani walishapata changamoto hizi. Polisi walifika pale wakachukua kompyuta zao, walikuwa wanafanya habari za uchunguzi wale. Wakachukua kompyuta zao, wakachukua na nini, sawa, wakaondoka navyo. Ndio maana ni kwamba hofu ya kufanya uchunguzi ni kwamba unapofanya story za uchunguzi na hizi story za uchunguzi ambazo zinaibua mambo mbalimbali. Sawa, sheria kama hii imewapa mamlaka ya jeshi la polisi kuja tena haipati hata kibali kutoka mahali popote. Sawa, wanasema kwa habari, kwa taarifa za kiintelijensia tulizozipata nyinyi katika habari zenu mnazofanya za uchunguzi kuna jambo ambalo mnafanya sio sawa. Nchi zingine kama ulivyosema Kenya, ukienda kwa mfano Ghana, ili uende kukamata chombo cha mtu kwa mfano cha habari, lazima uwe na idhini ya mahakama kwanza. Lazima uwe na idhini ya mahakama ndio ukafanya nini, ukakamata. Lakini hapa Tanzania kusoma hii sheria yetu, sawa, haitoi, inatoa tu, inawapa mamlaka tu polisi waende kufanya search and seizure, wakakamate na wakusearch na kunyang'anya vitu. Sawa. Na kibaya zaidi inaenda mbali hii sheria hata huko kwenye mahakama. Mahakama inapewa mamlaka ya kuseize vitu vyako, sawa, kwa muda, kwa mfano vya uchapishaji, ikionekana kwamba umetimiza story ya uchochezi, na hii inakwenda mbali zaidi kwa sababu inaenda kwa wachapishaji wale, inaweza mahakama inaweza imetoa amri ya kuconfiscate, kuvinyang'anya vile vitu, sawa, na kukaa navyo. Kwa hiyo vyombo vyako vya uchapishaji vinaweza vikafungiwa hata miezi 6 au mpaka miaka 3 wakati mwingine, sawa, biashara yako ikasimama kabisa.
Marenga, tumeona nia ya serikali kuleta haya mabadiliko, lakini wadau wanahusishwa vipi sasa ili mabadiliko yanayofanya yaweze kuakisi kile ambacho kinataka kuonekana?
Ni kweli mtangazaji, nia ya serikali tumeiona, na kama nilivyosema tunakuwa tuna mkutano tarehe 11 na 12, tumeshapata mialiko kutoka wizarani. Wadau mbalimbali ni pamoja na nyinyi waandishi wa habari, lakini na taasisi mbalimbali za kisheria ambazo zimekuwa zimealikwa na taasisi mbalimbali za kihabari ambazo zitakutana pale na wizara, kwa sababu mchakato huu ni mchakato wa kisheria kwa kweli, na kimsingi mabadiliko yote yanapaswa kuhusisha, na ndio maana tunakuja kwenye vyombo vya habari kama hivi sasa kuzungumza ili wananchi vile wasikie kwamba kuna kitu kama hichi kinafanyika. Kwa hiyo jitihada kama za Azam TV ambazo ni tunazipongeza sana, ni jitihada nzuri sana, maana sasa ndio wananchi hawa hawezi kualika kwenye ule mkutano kama utakao kukutana tarehe 11 na 12, lakini wanaweza kusikia haya mambo kupitia kwenye vyombo vyenu kwamba bana kuna sheria kama hii imekuwa na changamoto kama hizi na hizi na hizi, na wenyewe ndio walaji wakubwa wa hizi habari za waandishi wa habari wanazozitoa. Kwa hiyo lazima wajue kwamba kuna mchakato kama huo unafanyika, na nia ni kuhakikisha kwamba watengenezaji wao wa habari, wale ambao wanatafuta habari na kuichakata na kuileta kwao, wanatengeneza mazingira mazuri ili waweze kufanya kazi yao bila kuwa na changamoto.
Unadhani kama tutafanikiwa katika hili itakuwa na athari gani kwa wananchi?
Tukifanikiwa, maathari maana mchana, si ndio? Maana ni kwamba wananchi watapata hizi taarifa, hizi habari vizuri zaidi kama athari za uchunguzi, kwa sababu wananchi wanataka kujua nchi yao inakwenda namna gani, rasilimali zao zinatumika namna gani. Ile sakata kwa mfano la escrow, nalikumbuka lile.
Ndio.
Ile sakata la escrow lile liliandikwa, ilikuwa na changamoto upatikanaji wa zile taarifa, waandishi walitoa ili kweli kweli kupata zile taarifa. Sawa. Lakini kumbe kuna sehemu watu walikuwa wanatafuna pesa za nchi kwa namna fulani. Sasa hii ikifanyika vizuri namna hiyo itasaidia wananchi kupata habari nzuri kuhusu maendeleo ya nchi yao, lakini kuhusiana na watu nani anayetafuna hela yao, sawa, kwa uwazi, na itasaidia katika kwa ajili ya maendeleo.
Sasa tutarajie kwa mchakato jinsi tunavyouona Marenga, tutarajie ni lini tutafikia hatua tuone hizi changamoto zimetatuliwa?
Ahadi ya Mheshimiwa Waziri ilikuwa ni kwamba bunge linalokuja hasa la mwezi wa 9 kama sikosei au 10, mabadiliko haya yatapelekwa bungeni. Ehe, na sisi tunaendelea kusimama kwenye matarajio hayo hayo.
Ndio.
Mheshimiwa Waziri uzuri moja ndio alikuwa waziri ambaye kipindi hiki sheria inatungwa, yeye ndio alikuwa waziri actually. Yeye ndio actually alisimamia hiyo sheria ikitungwa.
Na uzuri mabadiliko yanamkuta yeye
Na mabadiliko yanamkuta yeye. Kwa hiyo tunafikiri ni mtu mwafaka kabisa. Ni waziri mwafaka kabisa. Kwa sababu angekuwa ni waziri mwingine labda angeweza kuwa na muda wa kuweza kujifunza hii sheria, lakini Mheshimiwa Nape anafahamu kuhusu hii sheria. Kinaga ubaga tumekuwa naye huko Dodoma katika harakati hizi mbalimbali za mabadiliko haya. Tukiwa na kina Balile, watu wa MISA sisi, ile TEF hiyo sasa TEF, MISA, lakini MCT, TAMWA na wengine tumekuwa kwenye hizo harakati kwa muda mrefu sana kwenye haya mabadiliko ya sheria hii. Wakati sheria inatungwa actually. Na sasa inakuja haya mabadiliko, tunaamini sasa atayasimamia, na nia tumeiona kutokea kwa Mheshimiwa Waziri na kwake, na nia ni kuwa na sheria nzuri ambayo itasimamia hii tasnia, lakini na kukamilisha ile matakwa ile ibara ya 18 ya katiba ambayo inasema kila mtu ana haki ya kupokea kupata taarifa na kadhalika.
Shukran sana, na tutaendelea kuzungumza kadiri mchakato unavyozidi kwenda mbele ili utupe mambo yamefikia wapi, na asante sana kwa kuja leo.
Nashukuru sana.
Tukutakie kazi njema.
Nashukuru sana.
Nao ni James Marenga, mchechemuzi, mdau pia wa masuala ya habari, akitupa mawili matatu kuhusiana na sheria hii ambayo sasa mabadiliko yake yanatarajiwa hivi karibuni. Tunahitimisha hivi mjadala huu, tupate mapumziko mafupi, tutarejea muda si mrefu.